Inasikitisha kwamba mimi nakuwa ajenda kwa wanasiasa, of course inasikitisha. Sasa mimi kama binadamu na kama mzazi lazima niwe nachukua tahadhari kila saa. Na mimi kwa sababu wao wanatumia vyombo na mimi lazima nitumie vyombo. Lakini mimi nishasema hivi, mimi nimejitolea kumsaidia rais si kwa maslahi, na situmwi na mtu, situmwi na serikali wala mtu yoyote. Naongea mimi kama mimi. Ndio maana hata wakati wa bunge nashutumiwa ndani ya bunge nilisema kwamba mimi nazungumzwa ndani ya bunge wakati mimi sio mbunge. Walinishtumu sana baadhi ya wabunge mle ndani ya bunge lililopita. Mimi nilisema nitasaidia serikali hii kwa sababu naamini yanayofanywa na serikali hii ndiyo ambayo Watanzania tulio wengi wakiwemo wapinzani walikuwa wanayataka. Na najaribu kuwarudisha nyuma. Mimi nina asadi za bunge, mabunge zaidi ya matano. Kitu gani kilicho kinatafutwa ndio yanafanyika sasa na serikali, na serikali inatekeleza yale ambayo walikuwa wanalalamikia. Jana wakati mwenyekiti anajaribu kuzungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa Chadema, kwenye kikao kabla ya kuja kuongea na waandishi nilitajwa na yakatolewa maagizo maalum. Maagizo hayo kapewa John Mrema. Moja, lazima ajue ofisi yangu iko wapi. Of course yeye alisema anajua ofisi ilipo, na lazima ahakikishe kwamba hizi harakati zangu zinafikia mwisho. Sasa mimi najaribu kumwambia tu Freeman, mimi ni mtu mzima na miaka 40 sasa na moja, naelewa anachokifanya. Na vitisho ambavyo wamepanga kwa ajili ya kunihujumu mimi na vijua. Moja, wanafikiria kunizuru. Nina react napoona rais anashambuliwa. Rais anashambuliwa kwa kuonewa. Kuna mambo mengi yanafanyika, wanamuhusisha rais kana kwamba rais anafanya, wakati rais hafanyi. Rais wa Tanzania wote ni ndugu zake, Chadema, CUF, CCM, wote ni wa kwake. Mimi napambana kwa ajili ya rais tu. Sipambani kwa ajili ya CCM, kwa ajili sijui ya CUF, kwa ajili mimi napambana kwa ajili ya rais tu. Yaani kwa sababu rais huyu tulikuwa tunamtafuta, tulikuwa tunatafuta tutapataje rais ambaye anapita kwenye maeneo yake na kwenye maneno yake. John Pombe Magufuli anafanya. Mimi ngoja niwatolee mfano mmoja. Nimekwenda Bunda, nimepita barabara ya katikati ya Simiyu kuja Meatu, nikatokea Mkarama Singida, barabara kuu. Pale kuna daraja linaitwa Sibiti. Ni daraja kubwa kuliko hata la Kigamboni. Kubwa kabisa, na kuna watu wamejaa wanafanya kazi pale. Unasema kazi haifanyiki vipi? Daraja kubwa Sibiti. Kama kuna waandishi mnafahamu, tembeleeni Sibiti. Mkarama pale Singida Simiyu. Ule ni kama mto. Mimi nimefika pale physically, nimefika. Daraja kubwa sana. Mbowe anasemaje hamna kazi inayofanyika? Sasa hivi mimi inabidi niseme tu kwa sababu ndo mambo yenyewe haya lazima tuyaseme. Njia sita da tuchalinze wameanza. Na mimi jana nimekwenda huko, nimetembelea huko njia sita da tuchalinze. Nimeongea na mimi, kuna dada nimemsaidia, siwezi kumtaja jina. Anafanya kazi kwenye mradi wa SGR. Nimemsaidia pesa. Mamaka alikuwa anaumwa, yeye yuko mbali, yuko Morogoro. Namfahamu, ni rafiki yangu. Umeelewa? Nimemsaidia, anasema si tuko huku SGR. Yaani wako kule kambi, wako pale wasichana, wanaume, kila nani wanafanya kazi. Ni vijana wa Kitanzania. Kwenye ule mradi wa reli ya kisasa. Mbowe haoni. Daraja hili hapa la Ubungo Mataa kazi imeanza, Mbowe haoni. Pamoja kwamba lile gorofa la TANESCO lilivunjwa. Njia sita Mbowe haoni.
Anaanza kuleta kejeli kwa rais kwamba hamna anachofanya. Rais anasimamia na kutafasiri sheria. Ndio mimi nikasema siasa za kudanganyana zimeshapitwa na wakati. Mimi nawaambia Watanzania wa ndani na nje ya Tanzania, serikali hii inafanya kazi vizuri. Kuna miradi mitatu mikubwa, Stiegler's Gorge, SGR, kuna madaraja haya ya juu Ubungo, Tazara, kuna hili la Sibiti niliyowaambia. Kuna kazi kubwa inafanyika Tanzania hii. Unajua mimi nawaambia kwa sababu nimefika site. Mimi nilikuwa sipo hapa Dar es Salaam karibu miezi mitatu. Nimezunguka nchi nzima hii mimi mwenyewe na mwenzangu kujaribu kuangalia yanayofanyika katika nchi hii. Ni makubwa sana. Makubwa mno. Na mimi nawaambia watu watakuja kuona aibu. Rais atakapomaliza Stiegler's Gorge, barabara sita hizi ambazo zimeanza kujengwa, atakapomaliza reli ile ya kisasa, ndio watu wataona aibu. Halima Mdee kapanda ndege ile Dreamliner. Si alisema ndege ndege ndege. Mbona juzi tumepanda naye Dreamliner? Kakaa siti ya mbele, mimi nyuma. Halima Mdee huyo. Leo wanapinga pinga tu. Wanadanganya danganya tu. Na kuna bifu kubwa sasa hivi kweli kweli pale Chadema. Na nyinyi kama mnadhani hivi vitu ni vya tunabumba bumba tu. Hawa watu hawahami Chadema kwa sababu ya nini? Mbowe kaisha feli Chadema pale. Na wanachama wa Chadema wawe makini na mwenyekiti huyu. Anawaangamiza na chama kinakufa. Kwa sababu 2020 yani Chadema wakirudi sana azidi mbunge mmoja. Mimi nakutana na wabunge wa Chadema, nakutana na wafuasi wa Chadema wote. Unajua kuna watu wa Chadema nao wananipenda kwa haya nao yafanya. Sio wote wananichukia, wako wanaonipenda. Hata ndani ya CCM kuna watu wananichukia, kuna watu wananipenda. Lakini sasa lazima tuwepo watu wa kumsaidia rais. Hata kama hatuna vyeo, hatuna chochote, lazima tuwepo watu. Hata wakati wa Nyerere walikuwepo, wakati wa Mwinyi walikuwepo, wakati wa Jakaya walikuwepo, wakati wa Mkapa walikuwepo. Watu kama mimi. Kwani mnafikiri mimi siogopi kufa? Kufa tutakufa, lakini tunaogopa kutangulia mapema. Umeelewa? Lakini haya mambo kuyaongea yanahitaji wewe kichwa chako. Yaani yanahitaji uwe mwanaume kweli kweli. Lakini lazima watu wajue namna Rais Magufuli anavyofanya kazi zake, na watakuja kuona aibu. Rais atakapomaliza hii miradi wataona aibu.